KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Hello Tanzania. Karibuni sana kwenye marashi ya karafuu ya Nyarugusu. Karibuni sana kwenye jua la ushindani ya Nyarugusu. Ni ligi mpya, New League watoto wadogo Championship. Itakuwa na uondo wake hapa Nyarugusu. Inakuletea mengi sana mazuri, mengi ya kusisimua, mengi ya kuleta furaha kwa wengi. Ni ligi mpya, vikosi vinaingia uwanjani ili kuanzisha dimbwe la mechi ya pili Championship, ambapo kikosi cha kwanza kwenye Gisporo ni goalkeeper ni Idi Ibrahim akivaa namba 1 mgongoni, Joasi namba 19, Pierre akiwa namba 13, Ramos namba 4, Yoasti namba 5, Bampo namba 12, Misi namba 7, Sire namba 2, ambapo Dadi ni namba 9, Asti ni namba 10 na Isa namba 3. Hiyo ndio leo napo ya wachezaji wa Gisporo. Tukienda kwa Hodari ni Abduli 30 mgongoni, Moses 19, 15, Agosti 70 na 87. Shukrani Abasi Yaya, Mudathi Yaya ni namba 17, Misifa namba 5, Tumba namba 2, Omari namba 4, Basi namba 6, Filipo namba 12, Manoa namba 10, Eliudi Msonda ni namba 7 mgongoni. Yes, vikosi vinaingia ili kuanza dakika 45 ya kwanza. Sijui itakuweje, endelea kuwa nasi. Wamependeza kweli kweli na itakuwa ni mechi ya ushindani sana, ikiwa ni mechi ya pili katika ligi hii mpya watoto wadogo Championship. Naam, inasubiriwa firimbi ya mwamuzi ili mambo yaende vyema kwenye uwanja wa zone ya 9. Tunamsubiri Valante aamue ni kipenga cha kwanza kutimuliwa kwenye uwanja huu wa zone ya 9. Naam, kazi imeanza. Watoto wameingia uwanjani. Wamiliki ni Gisporo, wanatafuta walochote kitu ili goli la kwanza liwe la kwao kwenye ligi hii. Kwa unaambia goli la kwanza la ligi hii lina zawadi nono sana, lina zawadi kubwa nzuri tamu. Ni wewe tu kupambana. Ni Hodari wamiliki wamepokea watu wa Gisporo. Anaopokea vyema sana namba 17 wa Hodari goalkeeper. Anakwenda kutimbua mipango, namba 10 wa Gisporo, lakini mambo hayajakaa sawa kwenye upande wa kushoto kule. Unatoka nje, ni wa kurusha kuelekea upande wa Gisporo. Wamerusha katikati mwa uwanja, unaanza vyema sana wakitafuta chochote kitu kwenye mechi ya leo. Mali imetulizwa vyema sana. Liudi umepelekwa mbele sasa kumtafuta nani pale, amefika vyema sana. Ni umiliki mzuri sana umekaa kwenye uwanja, ni watu wa Yes, wamemiliki vyema sana, wanatafuta kitu watu wa Gisporo. Ah, wamekata umeme.
Jirani
Ni wakurusha kuelekea upande wa wameitoa nje. Mechi imeanza kwa kupoa sana, hawajatuonyesha wala chochote kitu kwa leo ili tunufaike na mchezo wao, lakini tupo kwenye uwanja wa zone ya 9 tukishuhudia bunge hatamu ya soka ikipigwa kwenye uwanja huu. Yes, ni marashi ya karafuu ya Nyarugusu. Endelea kushuhudia vyema sana kwenye mchezo huu. Moses anaupeleka mbele sasa, ameupeleka vyema sana akimtafuta Gisporo. Wamiliki wa mchezo wanaendelea vyema sana kutafuta chochote kitu kwenye mchezo huu wa leo. Wanaangalia na mpenani, amepeleka vyema sana kwa Isa lakini hajajitokeza. Wamepokea vyema sana mali watu wa Hodari, imewekwa katikati mwa uwanja. Yes, amepokea vyema sana. Wamejaribu kupiga pasi ndogo ndogo ili wapate chochote kitu na Gisporo alale hapa. Filimbi imesikika ya mwamuzi. Ah, kuna mambo hayajakaa sawa kwenye uwanja wetu wa zone ya 9.
sio kwa jua hili jamani.
Ibrahimu Junior anaambia bwana, hebu anza fresh, fuata sheria 17 za soka. Anaanza kwa Jos, anaangalia mpate nani, imepelekwa katikati mwa uwanja. Wapokezi ni watu wa Hodari, wamepokea vyema sana, wanaangaliana wao wawili. Oh, Hodari! Ilikuwa ni pesi ya kawaida sana, ilikuwa hata shuti ile. Wanaangalia vyema sana mikazi ni Asi. Anaangalia mpate nani mpira huo, anaangalia bado anaurembaremba mwenyewe, anaangalia mbele akimtafuta ni Dadi amekaa amemilikiwa vyema sana katika mchezo huu, wanaambia huwezi kufanya chochote, bado umiliki ni wao watu wa Gisporo, wanaangalia chochote kitu watafute katika mchezo huu wa leo, wanaangalia mpate nani? Yes, bado anachekecha mwenyewe, amepeleka mbele sana. Umiliki umekuwa ni wa watu wa Hodari. Tumba namba 2, mmeambiwa weka pale tuanze. Mambo yaendelea kung'aa katika uwanja huu wa zone ya 9. Ni wewe tu kujichotea zawadi zako kede kede. Unaambiwa mchezaji inabidi ufocus ili upambane, pambana pakubwa sana ili upate zawadi hizo za timu nzima, aidha za mchezaji, kwani goli la kwanza bado halijapatikana na pointi za kwanza hazijapatikana kwenye mchezo huu. Ni wewe sasa kufocus na mchezo wako ili upate hizo pointi. Abdullah ameuanzisha ndogo ndogo, amerudiliwa ni namba 5 wao amepokea vyema sana, watu wa Hodari wanapeleka mbele ni Yoasi. Yes, amepokea vyema sana. Sida anaangaliwa hapa tena, amepeleka vyema mbele akimtafuta Kennedy Musonda Eliud, lakini hajafikia, amedhibitiwa vyema sana na golikipa amechomoka Ibrahim Junior akiudaka mpira na akiunyaka vyema sana, ameuanzisha mbele akimtafuta Asti ni wakurusha kuelekea kwa watu wa Hodari, umezama nje. Yoasi ameanza ndogo ndogo pale na ndugu yake, anaangalia macho mbele kumtafuta nani, Isa. Umeenda na mpesi mkaa sasa, ni Tumba mguuni, anaangalia mpatie nani, nani amejitokeza apewe mpira huo, lakini bado anauremba remba mwenyewe, amempa El Captain kitambaa kinaanza kimekaa vyema sana kwenye mkoa, lakini ameharibu pesi na ilikuwa pesi mkaa, wakigongeana wao wawili. Anapokea vyema sasa ni Aste, amepokea vyema ni captain, ameupeleka mbele sasa akimtafuta chochote kitu katika mchezo huu Hodari. Oh my God. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, na mpango ambao umeupangwa umekuwa ni mpango mkaa ambao hujazaa matunda yote yale katika mchezo huu wa leo. Anaanza mbele ni Abdul, ni mguu wa kushoto, mguu wa dhahabu, amerudisha nyuma sasa, amepiga krosi, mtu mmoja ameitika. Yes, ni Chumba na Sebule. Kapteni anacheza mambo sivyo, inaenda mpira ni waku bado upo uwanjani unachezwa vyema sasa, amerudisha vyema sana Bugasti. Oh my God, amecheza pesi mkana, angalau mpate nani, kuna Meja katikati, imepandishwa cross nzuri sasa kumtafuta. Oh, ameunyaka vyema sana Abdul namba 30 Nguhuni akimtafuta Kennedy Musonda, mpira haujafika vyema sana. Yoasi ameumiliki na wameanza ni Isa mguuni, mguu wa dhahabu wa kushoto umemilikia mchezo huu, lakini wametibua mipango yao. Mechi bado ni ngumu, milango bado haijaitika na haijapokelewa. Ameanza kwa Isa lakini mipango imetibuliwa. Misifa ni wakurusha kuelekea Hodari, amepokea vyema sasa ni Isa. Nataka kucheza na mguu pale wa kichwa. Oh my God. Okay, unaanza ni katikati sasa mwa uwanja, Yoasi akiupokea vyema sasa ni faulo inaanzia hapo hapo, kipenga cha Valentine kimesikika katika uwanja huu. Anakwenda kupiga free kick hiyo ni Abdul. Ameanza ndogo ndogo kwa ndugu yake, amepeleka vyema mbele sasa kumtafuta Filipo. Filipo ana mpira lakini ametibula mipango, mambo hayajakaa sawa kwa upande wao. Amepelekwa mbele sasa kumtafuta ni Isa mguuni, anaumiliki vyema sana mchezaji wa zamani ambaye ana viwango vikubwa sana lakini havipandi na havishuki. Anaangalia mpate nani, Yoasi amepokea mpira huo, anarudisha kwa Isa. Imekuwa ndivyo sivyo, bado mpira ni wa kwao, aidha umiliki ni wa kwao. Yoasi anaumiliki mpira huo, wamiliki watu wa Hodari namba 17 mgongoni. Imepeleka vyema sana ni Isa mguuni, amepeleka mbele sasa kumtafuta Dadi. Mambo yamekuwa mabaya, ametibuliwa, mambo ni offside ya pili katika mchezo huu imeshikwa. Aliyeshikwa offside hiyo ni Philip. Wanaambiwa anzisha mpira ili mambo yaende mbele. Tushuhudie mpira ambao una sheria 17 zimekamilika za soka hapa. Bali unapelekwa mbele sasa kumtafuta Yoasi. Amepandisha mpira juu, ni offside tayari ameotea. Wameanza watu wa Hodari na mpira saizi huko mkononi mwa watu wa Abbas. Aiza Shukran Abbas ameanza. Firimbi bado imesikika ya Valentine, bado hajaelewa nini kinaendelea. Imeanza ndogo ndogo, Kushuka chini mwa uwanja kula akimtafuta Misifa na Misifa yake imekaa kwenye uguu wake, amepeleka mbele sasa mashariki mwa uwanja kutafuta chochote kitu katika mchezo huu wa leo. Amepiga cross nzuri sana, imekubali, imeitika. Ni El Captain ametibuliwa mipango, haijakaa fresh sana, anamtafuta Isa lakini amepokea mpira ni Tumba, anaangalia ampatie nani, anarudisha nyuma. Mpira bado upo mguuni kwake, anaremba remba bado anatafuta captain, lakini mambo hayakukaa sawa katika hesabu zake alizozipiga mwenyewe. Pierre akiangalia utaratibu wa kurusha mpira huo na kwenda mbele ili mambo yakae sawa kwa upande wao wa Gisporo. Amemtafuta nani pale, mambo yamekaa vibaya, ni Isa no, wametibua mipango watu wa Hodari na ni wa kurusha kuelekea huko huko kwao Hodari hadi walazimishe mambo yakae kwenye upande wao. Ni Dadi Isa amepokea mpira huo, lakini wametibuliwa mipango tena, napelekwa mbele kule, ametereza mpira bado ni wa Hodari, wanaremba remba na wao ili watafute chochote kitu katika mchezo huu. Wamepiga cross lakini imekataa. Amepokea vyema sasa Joas anaendelea nao mbele. Joas amepiga pesi nzuri sana bara akitafuta, lakini Abdul tayari ameshaunyaka mpira na huko kwenye mikono yake. Anaangalia mpatie nani, mpira umeanza ndogo ndogo kwa Misifa. Misifa ana uremba pia, anaangalia mpatie nani kwa mbele. Umepelekwa vyema sasa kwa mguu wa kushoto, mguu wa dhahabu unaweza kusema ni Alejandro Balde wa mchezo huu. Ni wakurusha kuelekea Pierre, anarusha mpira huo sasa unapokelewa na Dadi, bado ni wakurusha, wanasema unaenda upande wa watu wa Gisporo. Ameupokea vyema sasa namba 12 Philip Mgongori, anaangalia apate nani, amepokea vyema sana namba 5 Misifa, apate nani kule kwa mbele. Simefika vyema sana mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto Alejandro Balde amedhibiti Yoasi, akiangalia mbele amepeleka kwenye namba 9, lakini mambo Misifa na umiliki vyema sana, akionyesha Misifa yake katika uwanja wa zoni ya 9, aking'aa kabisa kwenye jua la ushindani. Ampatie nani mbele ya offside, ishapanda kitambo line, wanasema ni offside. Twende kwenye sheria 17 za soka ili tushindane vyema, tushindane katika haki. Bado jua la ushindani alijaamua nani awe bingwa wa mchezo, aidha nani kumiliki mchezo kwa dakika hizi ambazo zimeshachezwa mpaka sasa. Ni dakika ya 16 ambayo imetiririka katika mchezo huu. Ni faulo imechezwa, aidha madhambi amecheza watu wa Hodari. Wanatembea, chezeni taratibu, mambo yaende sawa. Wameanza ndogo ndogo kule, kumepeleka cross nzuri sasa kumtafuta kule Misifa. Amekaa vyema sana, Misifa ni mtu mzuri sasa, amekaa vibaya kufuatana na hesabu zake alizozipiga yeye mwenyewe, hazijakaa katika mguu, aidha mguu haujatii maagizo ya moyo. Wameanza ndogo ndogo wakitafuta Misifa kula na mpira mguuni, anamwangalia ampate nani, anamwambia njoo nikupe mpira, umepelekwa katikati, ni El Captain amewaribu mpira, lakini ameona ni faulo, mmecheza watu wa Gisporo. Mpira uchezwi kwa staili hiyo, mpira unachezwa kwa sheria 17 za soka na za mpira wa miguu ulimwenguni kote, ni wa kutenga. Misifa yuko nyuma na Alejandro Balde yuko nyuma, anaupeleka vyema sasa, akimtafuta Kennedy Musonda, umepeleka vyema, ni offside. Amejenga kibanda kitambo sana, ni muda mrefu tangu ajenge kibanda, inabidi akae katika uhalisia wake ili mambo yaende sawa. Joas anachukua mpira ili waanzishe ndogo ndogo.
Niambie kuna nini? Kuna nini na shuti?
Wameanza ndogo ndogo na Joas ameuona na uburuza mwenyewe sasa, anaangalia ampe nani mbele, amepeleka vyema sasa, ni akimtafuta mchezaji mzuri sana, bado anapiga vitu vyake ambavyo anavijua yeye. Oh my God, ni mpira wa kurusha kuelekea Hodari. Anayekwenda kurusha ni Isa, amewaia chapchapu, mchezaji wa zamani kabisa ambaye ni Kongo katika timu hii yao. Isa anaangalia patena, anapandisha Majalo akitafuta chochote kitu katika mchezo. Oh! Misifa bado amefanya mambo mazuri sana ya kuonyesha sifa zake zipo bado pale pale. Naupeleka mbele Joas akitafuta Dadi. Dadi! Abdul Karim ameunyaka mpira ule na anauanzisha mwenyewe, anaangalia mpatie nani, bado hawajajipanga vyema, anatuliza pressure. Watu wa Gisporo wanakuja na pressure kubwa sana. Anaanza vyema sasa, wakianza kwenye mpango ni Moses akipokea mpira huo, anaangalia ampatie nani, amerudisha kwa Abdul. Abdul pia amepokea vyema, ameanza ni kwa Misifa. Misifa anapeleka mpira mbele sasa kumtafuta captain, offside ya muda kirefu. Wamejenga kibanda muda mrefu. Offside zimekuwa nyingi kwa watu wa Hodari, sijui ni kukamia mechi au ni kutokujua sheria za mchezo. Sijui ni kwa nini mpaka offside ziwe nyingi kiasi hiko mapema namna hii.
Wameanza watu wa Gisporo, ni Yoast anapeleka Pierre katikati, anapokea vyema sasa ni Dadi anapeleka shuti. Bado mambo ni mabaya leo. Ni nafasi ambayo ilikuwa ni nzuri sana kutengeneza bao la kwanza kwa watu wa Gisporo, lakini wameshindwa kuitengeneza nafasi hiyo. Mambo yamekuwa si hivyo sivyo. Lango ni ngumu kufunguka katika mwanja huu. Lango bado zimekaza, lango bado zipo pale pale. Wanakuambia fanya kazi yako ili upate goli nzuri ambalo ni la haki la sheria 17 za soka. Na wameanzisha Abdul, ameanza kwa mguu wa dhahabu, Misifa amepokea vyema sasa. Mambo yanazidi kujipa kwa upande wa Hodari, anaangalia Misifa ampe nani, anapeleka ni mbele sasa, anapatie Kennedy Musonda, anaopokea, analalamikiwa, lakini Kennedy Musonda anacheza naye bado. Misifa mguu unazidi kufanya kazi nzuri sasa, anamtoa mtu mmoja Misifa. Sifa inakaa vyema sana katika swala nzima la Misifa. Kapteni aidha nahodha wa mchezo ametibuliwa mipango na Yoasi, anapeleka mbele akimtafuta Dadi, lakini hayupo kwenye eneo lake. Wamemiliki watu wa Hodari. Mguu wa dhahabu Alejandro Balde anaopokea, anarudisha vyema sana kwa Rastaman, anawachezesha rege katika uwanja huu. Ni 10 mgongoni, namba ya nzuri, namba ya heshima ulimwenguni. Anaanza mipango hiyo akiangalia chochote kitu katika mchezo. Oh, ametibua mipango vyema sana. Ilikuwa ni pesi ya tamu ya soka tungeshuhudia katika mchezo huu wa leo. Wanawania mpira juu, lakini ametibua mipango hiyo na umekuwa mpira ni wa kurusha huo uende upande wa Gisporo. Wameanza watu wa umetibuliwa tena mipango na watu wa Gisporo, ni mpira wa kurusha kuelekea Hodari. Bado mambo sio mazuri sana kwa pande zote mbili, kwani bado nyavu zimekaa kimya, nyavu ziko bubu, hajasema chochote kitu katika mchezo huu wa leo. Tushuhudie, tuendelee kushuhudia bunge hili, maybe likawa na mambo mengine mazuri baadaye, lakini sio sasa. Wamerusha mpira huo, anachekecha vyema sasa, anaangalia mpatie nani mchezo huo, anapeleka katikati, lakini wametibua mipango. Ni Samguni amepeleka vyema sasa mpira huo, anaangalia mpatie nani, ni El Captain kwa Gisporo, anaangalia Dadi. Yes, umefika vyema sasa, bado umefika vyema sasa, wameenda oh! No side kitambo sana, umejenga kibanda muda mrefu sana, yaani umejisumbua tu mwenyewe. Wameanza ni Abdul kwa Misifa, ameupeleka katikati mwa uwanja kutafuta lao chochote kitu, na Yesu umepokelea vyema sasa. Wameanza kwa Side we umepokea vyema sasa, namba 10 wa Hodari anaangalia mpate nani mbele, amepokea bado ana uremba remba katikati mwa uwanja na kuonyesha ni na Nduri, ni mguu wa dhahabu huyo Alejandro Balde akimtafuta Kennedy Musonda. Yes, anaangalia mpate nani kule mbele, mipango imetumuliwa vyema na Yoasi na umekuwa ni wa kutenga, yani golikipa awanze GR Ibrahim amewanza mashariki mwa uwanja akiupeleka vyema sasa kwa Pierre. Pierre amepokea na ameurudisha pale pale ulikotoka, ili waanze mipango upya sana wakapata chochote kitu leo. Na umepeleka katikati mwa uwanja lakini hujapita, hujaenda popote pale. Ameupokea mpira na anaremba ba Yoasi anauremba mpira huo na anaupeleka vyema sana. Anaangalia mpate nani, amepeleka cross nzuri sasa kutafuta chochote kitu. Yes. Oh my God. Ameshindwa kutengeneza mpira ule ili uwe goli, aidha ameshindwa kutengeneza nafasi kuwa goli. Unaweza ukapata nafasi nyingi lakini usitengeneze kuwa goli, zikawa nafasi ambazo ni hewa, hazijafanya kazi kubwa sana kwa upande wako. Yes, ni offside ya kitambo sana. Hii ni offside kubwa sana. Yaani umejenga kibanda kikubwa sana kwa muda mrefu. Valentine anajaribu kuwaonyesha kwamba offside hizi zimekuwa nyingi, hebu fuateni sheria basi mambo yaende sawa. Ramos amechukua mpira ili mambo yaende sawa na waanze. Ramos ameushika mpira na ameruhusiwa na Valentine kuanza. Anaangalia ampe nani, anatafutwa Dadi. Umepokelewa vyema sana kwa Isa, ameuangalia ampe nani, bado piko pale pale, nenda kutafuta goli. Oh. Misifa ameambia mimi hauwezi ukapita kwangu, hebu jaribu tena kwa wakati mwingine. Ni kona ya kwanza kwa upande wa Gisporo, wakitafuta jalau chochote kitu kwa mchezo huu wa leo, wapate walau goli la kuvuta machozi katika ligi imepita, kwani hawajafika sehemu yoyote ile. Inawezekana ligi hii wakafanya makubwa, hebu tuendelee kuwatazama. Valentine anatoa maonyesho, Na kila anachokijua yeye na sheria 17 yeye ndo anazitafsiri. Kwa anawaambia watu wa Hodari mtulie, sijapewa wadhifa kutafsiri sheria 17 kinyonge, bali nimepewa sheria hizo kwa sababu navijua na najua ninachokifanya. Kona inapigwa na Hisa, mchezaji kongwe sana kwenye timu hiyo, na anapandisha kona hiyo. Valente anaendelea kutoa japo lote kitu ili mambo yaende sawa. Inapandishwa kona nzuri sana, Isa ameupeleka mpira huo. Hey! Anakwambia hiyo ni faulo kitambo sana, golikipa ameguswa. Hebu madaktari wawai sana katika uwanja kumsaidia mchezaji yule, kwani mambo sio mazuri sana kwa Abdul. Mambo hayajakaa sawa, anagaragara chini kuonyesha kama mambo hayako sawa kwa upande wake. Na cha kwanza katika uwanjani ni uwai wa mchezaji, mengine baadaye, mengine atakaa baadaye baada ya uwai mchezaji kuwa sawa. Abdul yuko chini anagaragara chini pale. Huduma ya kwanza inaenda kutolewa na madaktari wa Hodari kwa golikipa wao Abdul, namba 30 mgongoni. Jua la ushindani bado linawaka kwenye uwanja huu wa zone ya 9. Tushuhudie bunge nzuri sana, bunge tamu. Ni Misifa mguuni, amekuwa na sifa nzuri sasa, akimtafuta ni Kennedy Musonda, bado umebabatiza mtu ni Isa, mmiliki wa mpira huo. Bado Kennedy Musonda bado anamiliki mpira. Unapeleka kwa vyema sana kwa Jano, anapeleka akimtafuta nani kule chini. Yes, umefika kwenye mguu wa dhahabu, mali unang'amuliwa vyema sasa. Narudishwa ni Sivu. Ores anaangalia na mpatie nani, amepeleka vyema sana kwa Auguste. Yes, Tuba. Umepelekwa vyema sasa kumtafuta Kennedy Musonda, anaangaliwa ni Kennedy Musonda 7 mgongoni, umerudishwa nyuma kwa GR golikipa wao wa Gisporo. Amepeleka nje, pressure imekuwa nyingi sana kwa watu wa Hodari. Wameanza chapchapu, watu wa Hodari hawataki kupoteza kitu katika mchezo huu wa leo. Umepelekwa nje, bado ni wa kurusha. Ameanza kurusha, ameelewa vyema sana basi Abdul. Mpira unapeleka vyema sana Joasi amemdhibiti vyema, imekuwa ni engo nzuri sana kwa Joasi na umekuwa ni mchezo mzuri kwa dakika hizi ambazo amecheza hapa mwanzoni. Ameupokea vyema sasa, ni mguu wa dhahabu umepeleka vyema kurudisha nyuma kwa Misifa na chochote kitu, lakini Dadi yuko pale akiangalia. Misifa ameondosha mpira huo, ni control nzuri sana kwa Misifa kwa jamaa. Bado mpira umekuwa ni umiliki wa watu wa Hodari. Ameupokea vyema sasa, anaangalia mpira nani huyu jamaa. Basi muda Asiriaya anaangalia katikati kumtafuta kapteni, lakini umedhibitiwa, umepita. Pierre ametoa mpira huo na ameklini vyema sasa, umepokelewa kwa Misifa. Jamaa anaangalia mpate nani, ni Kennedy Musonda mguuni, anaangalia mpate nani mbele, ni El Captain. Oh my God, mpira umekuwa ndivyo sivyo, unga umezidi maji. Kistaili hapo tunasema huo unga ni lazima ufanyiwe marekebisho upya ili mambo yakae sawa. Ameanza Junior akimwangalia kapteni wake. Yes, amepeleka vyema sana kwa Jean Pierre, anaangalia mpate nani kule mbele, imefika vyema sasa kwa Dadi. Dadi ameshindwa kuumiliki mpira huo na umenyang'anywa na mguu wa dhahabu Alejandro Balde. Ameupokea katikati sasa, ni namba 12 Bampo anaangalia mbele. Oh, amecheza pesi mkaa ambayo haijafika sehemu, ni Junior ameanza vyema sasa kwa Sire. Sire ameangalia utaratibu wa mpate nani, ameenda vyema sana, peleka vyema sasa memba kwenye chaki pale, mpira unapigwa vyema. Yes, anatafuta Hisa. Hisa umekuwa mpira ambao sivyo sivyo. Mpira ni kwao, wao wawili wananyang'anya mpira. Mali bado ni ya kwao, wanaangalia patana nani? Jezi Majalo yapelekwa Majalo pale. Oh, ameshindwa kufikisha ambapo unastahili kupeleka. Ni Gisporo. Ni mpira wa kuweka hapo ili mambo yaendelee, yaende mbele, acheni pressure pressure bana. Mwamuzi aliyeko kati anazijua sheria 17 za mpira wa miguu. Ameanza Misifa akiangalia vyema sana. Misifa anaumiliki mpira huo, anaangalia mpatie nani. Misifa amecheza katikati nzuri sana, pesa ambayo imefika vyema. Misifa anaangalia ampe nani, amepa control vizuri sana, imefika vyema kwa Modest. Ameangalia kushoto, ni mguu wa dhahabu Alejandro Balde. Yes, ameangalia vyema sasa, imefika katikati mwa uwanja. Yes, Modest namba 10 mgongoni, namba ya dhahabu sasa imepokela vyema sana. Akaangalia Kennedy Musonda, oh, haijakenda pesi hiyo, imezuiliwa na watu wa Gisporo. Ni Sire Mpeleka vyema Jean Pierre, ameangalia mpira ampatie nani, ni cross nzuri sasa ya kumtafuta Dadi, lakini mpira haujafika sehemu imetakiwa, imepigwa global kumrudisha mpira uwanjani. Ni Jean Pierre bado anaumiliki mpira huo, ametibuliwa mipango na watu wa Hodari. Ni faulu amecheza Jean Pierre, na mpira unarudishwa kule kule, mambo yaanzie hapo hapo.
Gaza.
Ni mguu wa adhabu ndiye mmiliki wa mpira, ameuanza mpira huo, anaangalia ampe nani, ni umefika kwa Misifa, ukuta wa Yeriko ambao ukuta huo hautikisiki kabisa, ameupeleka vyema. Sasa ni Kennedy Musonda akiangalia ampatie nani mpira huo, bado amemiliki yeye mwenyewe, amerudisha kwa Misifa, mpira unanyata kwenye njia zake babu, ukisikia ni njia za mpira ndio hizo unazoziona hapo. Misifa anaupokea mpira huo tena, ameangalia ampatie nani kule mbele. Umiliki umekuwa ni watu wa Hodari, bado wanamiliki mpira huo, mpira vyema sasa akimtafuta, umetibuliwa mipango hiyo na Dadi. Ni mpira wa kurusha kuelekea Gisporo, pumzi imekuwa ni ya moto sasa, kumechangamuka. Ni Kennedy Musonda akipokea mpira huo, amemrudisha kwa Abdul Abbas, amepeleka maji vizuri sana. Jean Pierre ameondosha na ametibua mipango hiyo. Ni Side akipokea mpira huo. Yes, wameenda vyema sana watu wa Hodari. Bado ni njano inang'aa kwenye uwanja wa zoni ya 9. Gisporo leo anachezwa kindumbwa ndumbo, lazima waelewe kinachoendelea katika mchezo huo wa zoni ya 9. Anapeleka maji mbele kutafuta chochote kitu kila akimtafuta Kennedy Musonda, lakini hajapokea vyema, mipango imetimbuliwa na wanaanza watu wa Gisporo kutengeneza mipango yao na wao ili wapate goli katika mchezo huu wa leo. Yes, anaenda mbele sasa akimtafuta Dadi. Dadi imeshindikana, ni Misifa, ukuta wa Yeriko umezuiliwa vyema sana. Ukisikia Misifa ni Misifa kweli kweli, sio Misifa ya kitoto, ni Tumba, mpira mguuni amepeleka Kennedy Musonda, bado umeenda kwa Tumba, ameupokea, amemtafuta ni kapteni wake Omari akimtafuta mpira huo. Oh, GR amekuwa ni imara sana katika mchezo huu. Naangalia ampe nani, Junior Ibrahim ameanza na kapteni wake Junior Ibrahim Jean Pierre ameupokea vyema sasa akimtafuta Sile, ni Saidi huyo baba ameupokea vyema Saidi, bado anauremba remba katikati mwa uwanja akiangalia mpe nani sasa. Oh my God, pesi imekuwa ni pesi mkaa, wameupokea watu, imekuwa ni offside ya 7 katika mchezo huu, alafu zote zimeshikwa upande mmoja watu wa Hodari. Sijui ni kukamia mechi, aidha ni kutokujua, aidha ni kutokujicontrol. Inabidi head kocha wa Hodari Modesti awe makini na kikosi chake. Ni Saidi baba mzazi amepeleka katikati mwa uwanja akimtafuta Joas. Yes, umefika vyema sasa mguuni, amebatiza mtu, amebatiza kwa Kennedy Musonda. Joas yeye ni mpira ni wa kwake. Amepeleka, ametafuta Dadi. Yes, umefika vyema lakini umekuwa na fair challenge. Ni Misifa, ukisikia Misifa ni Misifa kweli kweli. Oh, Valentine filimbi yake imesema kwamba ni foul, weka hapo twende mbele, umeumiza Misifa. Huo ni ukuta mzuri sana wa Misifa ukiongozwa na watu wa Hodari. Mchezaji bado yupo chini Misifa, mambo hayajakaa sawa kwa upande wake.
Twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo.
Sabu ya kwanza inafanyika katika mchezo huu ikiwa ni dakika ya 36. Sabu ya kwanza imefanyika, ameingia Damas.
Anatoka Mwanza, lakini pia Kalumbi Damas, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Kalembelembe, anachukua mikoba, lakini na namba ni ile ile, cheza kama center defense.
Bado mambo sio mazuri sana kwa pande zote mbili. Jua la ushindani lipo juu yao likitaka washindane kweli kweli, likitaka watunishane misuli wanaume hawa, likiwataka wanaume hao wafanye kitu cha kueleweka. Mpira unapandishwa juu ukimtafuta ni nahodha, umetoka nje na mchezaji wa kwanza ambaye ameingia muda huu ni wa kurusha kuelekea Gisporo. Nguni una Modesti. Yes, umepokelewa vyema sasa, lakini bado umeonyesha kwamba umesukumana line tu, ameng'amua hivyo. Ni free kick nzuri ambao wanaweza wakatengeneza mipango yao na ikawalipa, aidha ikawapa matokeo mazuri katika mchezo huu, aidha katika dakika hizi za kwanza za mchezo huu. Anayekwenda kupiga mpira huo wa free kick hiyo ni Manoa. Manoa, ukisikia Manoa ni mtu wa kunoa noa, kuna uwezekano akanoa free kick hiyo na ikafika sehemu nzuri na wakafanya vizuri watu wa Hodari wakapata wala chochote kitu katika mchezo huu, aidha dakika hizi wakawa waongozi wa mechi hii, kwani milango bado ni mingumu kufunguka, nyavu hazijaitika, nyavu hazijajibu.
Manoa anaangalia anoe kwa nani sasa. Yes, imenolewa vyema sasa, imepelekwa mbele kutafuta free kick. Imefika vyema sasa, imepigwa header.
Sivyo
Ni nafasi
timu ikiukosa mpira anakuja kufanya defending zamana.
ni kona nzuri sasa kwa upande wa watu wa Gisporo. Wana dakika 4 zinatafutwa ili mambo yaende sawa kwa upande wa Gisporo. Zimekatika ni dakika 3, kumebaki dakika 1 katika mchezo huu wa leo. Ni Isa nyuma ya mpira kuipandisha kona hiyo, akimtafuta nani? Yes, inapelekwa Majalo kule. Inamtafuta ni Jean Pierre. Ameonyaka vyema sana Abdul. Anaambia sio kitu, ni kitu cha kawaida kwa upande wangu hicho, nimeinyaka vyema sana. Jaribu kwa muda mwingine, lakini muda huu salio alipo kabisa kwenye simu yako. Anaanza vyema sasa, inapokelewa vyema katikati mwa uwanja kule. Inaenda pesi, lakini imedhibitiwa na watu wa Gisporo, wamemeleka vyema sasa, lakini bado ni mguu wa dhahabu Alejandro Balde. Amepokea mpira huo vyema sasa, anapokea Moses anampiga vyema sasa, pesi ao. Amecheza foul, anaambia tulia Side, cheza mpira wa kiungwana, hatupo kwenye vita hapa. Tupo kwenye mpira wa kiungwana, aiza mchezo wa kiungwana. Anaanza kwa Misifa, Sifa anapokea mpira huo, anaenda mbele akimtafuta. Amepiga, ametoa mtu mmoja, ni beki ambaye anajua korosi kabisa huyo. Abdul Budathiri Yaya basi anaopeleka vyema mpira huo, anapeleka na Kennedy Musona. Yeah, umetubuliwa mipango hiyo na unakuwa kurusha kupeleka kwa watu wa Gispor. Abasi Mudathiri anaanza. Yes, ni half time 45 imetamatika kwenye uwanja wa zone ya 9. Jua la ushindani na kuweka ushindani mkubwa sana kwenye uwanja huu wa leo. Mimi sijui kitatokeaje 45 ya pili. Endelea kuwa nami, ni Filison Monasere, Profesa Mosi Mwamba Burudani, nyuma ya kamera ni CD Boy. Jua la ushindani ni championship watoto wadogo, aiza watoto wa Dallas. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Welcome back kwenye zone ya 9 Stadium, ikiwa ni 45 ya mwisho ili tutamatishe mchezo huu kabisa. Mambo ni mazuri sana championship watoto wadogo aiza watoto wa Dallas. Wamiliki wa mchezo saizi ni Hodari, wametibuliwa mipango imekwenda nje. Wao ni wakurusha kupeleka kwa upande wa Gisporo.
Huyu nta timu nimwe
Ameushika mpira saizi ni Abdullah Basa Mudasri haya amepeleka mbele sasa, wanatengeneza mpango kutafuta chochote kitu katika mchezo huu wa leo. Anakatisha vizuri sasa kutafuta chochote kitu, amepiga cross nzuri sasa imekitika. Yes, Manoa amezuiliwa na mpango kwa sivyo sivyo, ni Side ameanza mpira, ni Isa ameupokea vyema sasa, anatengeneza mashambulizi mazuri sasa, mpira katikati mwa uwanja kwa Side ameupokea, ni El Captain Bampo ameupokea kwa kushoto kwa Jean Pierre, Jean Kaunda Pierre anaangalia ampatie nani, anapeleka kwa Dadi, lakini mambo yameshindwa kuwa mazuri sasa. Pale kuna mtu mtumbadi, mtu wa kazi, mwite Misifa, mpe sifa zake kwa sababu bado ana uzuri katika eneo lake, aidha ana ubora katika eneo lake. Yes, mambo yanaendelea kuwa mazuri katika mchezo huu wa leo, zone ya 9 Stadium. Wamerusha, ni Side anaopokea vyema, Gispor wamiliki wa mchezo
Sinzi ico bakuye.
umekwenda nje, ni off target.
Ubusumu y'amakamba ntazobahende watarukuri inyuma.
Bamushima kijiji abantu nk'abo twabuze nk'abantu
Uri muyaka
Abdul anaambiwa weka mpira chini uanzishe, twende mbele.
Bukinanyana iri Makamba Bukinanyana.
Ameanza kwa Misifa akimtafuta Abdul, imeshindikana na umekwenda nje.
Oya bose nabayobe.
Azanye amanyanga
Uyu aracangiye amahera
Ni wakurusha kuelekea upande wa watu wa Hodari, anaambiwa sogea nyuma Jean Pierre, fuata sheria bana, mambo yaende sawa.
bado.
Ameanza kwa Side, Side amepigwa kiato vyema sana, ameambiwa bana, pasi, cheza vizuri, pasi, cheza mchezo wa kiungwana, sio vita vya kuuana.
Ugomba kugara none wa mwijambo rya Miracle.
Nyuma ya mpira ni Damasi, ameongezeka, amekuwa na Isa lakini amerudi. Damasi anatengeneza mpira vyema ili apeleke majalo ya kuleta goli, aweze kuleta faida kwa upande wao. Damasi amepeleka majalo mazuri sasa, Misifa anajaribu kuzuia lakini imeshindikana. Dadi ana mpira mguuni, umepokelewa vyema sasa na Hamisi anapeleka mbele. Oh, imekuwa off target ambayo haina chochote kile. Ameanza na Moses, ameupokea vizuri sasa, anaangalia ampe nani mbele. Moses mguuni Ameupeleka mbele kwenye sehemu za kutembea. Sidi ameupokea, lakini anaambiwa amefanya madhambi, umemwekea mwenzio mgongo. Damasi ameupokea katika mguu wake, amempelekea Dadi, bado anaucheza mpira lakini ametibuliwa mipango. Amepeleka mbele kumtafuta mwingine kule kumalizia mechi, lakini bado mambo yamekuwa magumu sasa. Amepokea mpira katika njia za kucheza, kisia mpira na njia zake ndio hizo zinatembea katika mpira huo. Yes, amepeleka Kennedy Musonda, ameshindwa kumiliki Kennedy Musonda. Manoa ameupeleka mbele kule kumtafuta El Captain, inapelekwa shuti. Oh my God, amefinya tamu kwa soka, shuti imekataa. Dadi ameuondosha, ameclean katika uzuri wake, amepigwa pesi nzuri sasa, ni amepeleka mbele sasa kutafuta chochote kitu katika mchezo wa leo. Amebakiza mpira nyuma, lakini bado ni wa kwao, anamtafuta Dadi Amis Abdule ameunyaka mpira huo katika ubora wake ambao umetukuka katika mchezo huu wa leo. Pasi anaopeleka mpira huu ni Moses mguuni, anapatia Kennedy Musonda, anaangalia ampe nani katika mchezo huu, bado anatafuta chochote kitu katika mchezo. Mpira na njia zake, mpira biriani, oh my God. Anaweka pesi nzuri lakini imekataliwa na Damasi. Mpira ni wa Dadi. Kennedy Musonda bado uko mguuni kwake, baba anauchekecha mpira huo. Yes, umefika katikati mwa uwanja akimtafuta nani kule kushoto mwa uwanja. Inapelekwa ni Abasi Mudasiri, ni kapteni. Inatibuliwa mipango hiyo. Ukuta unaendelea kusimama vyema kabisa katika mchezo huu wa leo. Gisporo hawataki kuruhusu kitu na hawataki mzaa katika eneo lao. Wameclean. Ameuchukua Abdullah Abasi. Anaangalia mpenani, umefika vyema sasa katikati kule Philip, lakini wameclean watu wa Gisporo. Manoa anaangalia taratibu, amemtoa mtu mmoja, amekata vyema sasa, anapeleka Majalo kule kutafuta kitu kwa Gisporo. Oh, wameclean watu wa Gisporo, ni Side mguuni, bado amepigwa Christian sana. Anatafuta mbele sasa, pesa ameutoa mpira huo, amepiga vyema sasa kwa namba 40 Augustine. Save nzuri sasa. Yes, ni save. Save hiyo unaweza ukaipeleka ukweli na ikakubalika kabisa na ukapewa mke bure ukipeleka save hiyo ya aliyofanya GR. Bado mambo sio mazuri kwa watu wa Gisporo. Kuna mchezaji huko chini anatakiwa angaliwe. Uhalisia ni kwamba lazima mchezaji asimame ili mchezo uendelee. GR amefanya save nzuri sana. Ukiangalia save hiyo ni save ya kimataifa, ni save ya viwango, ni save ya kwanza katika mchezo huu wa leo. Ni marashi ya karafuu ya Nyarugusu yanaendelea kutiririka katika uwanja wa zone ya 9. Wanaendelea kutengeneza mpango, watu wa Gisporo inapelekwa mbele. Wametibua mipango, ni Isa mguuni, mpeleka mbele kumtafuta Dadi. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Abdullah ameunyaka mguuni. Augustine amepewa mpira huo ili kuanzisha mpango mzuri wa kuleta kitu. Kennedy Musonda anaumiliki mpira, Augustine ameuchukua na ameunyaka vyema sasa, inapelekwa mbele kule ni Manoa, amemilikiwa na captain, anakuambia kitambaa kipo kwa bahati mbaya mguuni, mkononi. Yes, ameuchukua vyema sasa. Oh my God, amecheza ndivyo sivyo, bado mali inatafutwa katika uwanja huu ni Kennedy Musonda, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ameutoa nje Augustine. Jean Pierre ameuanzisha, ni Side ametoa nje Kennedy Musonda. Jean Pierre ameuanzisha tena, anamtafuta nani? Yes, umefika vyema sana kwa Side, amepelekwa Jean Pierre, ni Side bado nguru unakaa na umeitika bado. Anapeka vipesi lakini hajakaa fresh, wamezuia watu wa Hodari na kutibua mipango hiyo. Ni Manoa sasa katikati mwa uwanja, amemtafuta 12 wake ili mambo yaende sawa katika mchezo huu. Oh! Ni kibada cha muda mrefu sana, sema wao ndio hawajui tu. Uwanja mzima umesimama kwamba kuupinga uamuzi wa mwamuzi, lakini ni mambo ambayo yalifanyika muda mrefu sana. Inabidi wajikosoe pakubwa sana watu wa Hodari, kwani offside zimekuwa nyingi katika mchezo huu wa leo. Damasi ana mpira anataka kuuanzisha, anaangalia ampe nani ili mambo yaende sana, watengeneze mpango mpya wa kutafuta goli katika mechi hii ya leo. Anaanza mbele kumtafuta ni Amis, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Dadi wamemiliki ni Misifa mguuni, Manoa anataka kunoa vyema sasa, anaangalia nani amnoe mpira wake, umekwenda kushoto kule Abdullah Basa ya ameangalia ampatie nani, Abdullah Bas bado ni mmiliki wa mpira, ampatia Manoa. Manoa amenoa vyema sana kwa Abasi. Abasi anaangalia mbele ampatie nani, wametibua mpango watu wa Gisporo. Ni wa kurusha kuelekea upande wa Gisporo. Hao wameamka watu wa Hodari, wanataka kupata chochote kitu katika mchezo huu wa leo. Yes, mambo yanaendelea katika mchezo, anapiga cross nzuri. Haikuwa na madhara kwa upande wa Gisporo, wajipange upya ili walete madhara makubwa na wapate goli lote lile. Junior amepewa mpira auanzishe.
Ameanza na beki wake Damasi. Damasi anaangalia apate nani, umefika kwa Jean Pierre, Jean Claude Pierre ametoa mtu mmoja, amerudisha kwa Damasi, bado anaangalia mpate nani. Damasi anaupeleka mbele kule. Oh, imeshindikana na wameclean watu wa Hodari. Damasi bado anao mpira, anaupeleka mbele kumtafuta Hamisi. Amepokea Hamisi lakini offside, aishajenga kibanda muda mrefu. Amejenga kibanda muda mrefu Hamisi, inabidi ajikosoe kwa mara ya pili ili wapate goli katika mchezo huu wa leo. Kwani goli moja lina tunzo yake, pia pointi tatu za kwanza zina tunzo yake katika ligi hii ya watoto wadogo championship. Kwao ni wewe sasa na timu yako, endapo mechi za leo pia zitashindwa kutoa matokeo mazuri ya tunzo hizo mbili ziende wapi, kuanzia goli la kwanza na pointi za kwanza. Kwa hiyo inabidi ushauri timu yako wajipange upya na wapambane pakubwa ili tunzo hiyo ya kwao. Wameanza ni Kennedy Musonda wa Hodari, Misifa bado ni mmiliki wa mpira huo, amemtoa Isa, anaangalia mpate nani, Misifa ameshusha katikati mwa uwanja. Yes, umepokea vyema sasa, anaangalia mpate nani. Yes, Manoa ameunoa mpira huo, lakini mambo hayajakaa sawa, umeenda ni kwa Kennedy Musonda, amefanyiwa mazambi mbele ya mwamuzi, anaona kwa na macho yake kabisa. Weka hapo mambo yaende, weka hapo mambo yaende, hataki mzaa. Valentine Tumba anaangalia ampatie nani, imepelekwa vyema sasa kwa Augustine. Rudia hapo hapo, sijapiga filimbi ya kuanzisha, hebu tulia, weka mpira chini, usirudishe mpira, fuata sheria 17 za soka. Misifa nyuma ya mpira, unaambia umesogeza sana bana, hebu sogeza nyuma Misifa, weka mpira vizuri ili mambo yaende sawa. Misifa ameuanza na Augustine, bado ni Misifa mmiliki wa mpira, ameshusha chini sasa kumtafuta Moses. Moses ameupokea vyema, amepeleka mbele kule kumtafuta Abdul Abbas. Abdul Abbas ametibuliwa mipango yake, bado mpira ni wa kwao wao. Philip bado anaumiliki mpira, amemwachia Abbas. Abbas anapandisha majalo kule mbele kumtafuta pasi. Marasha Karafuu ya Nyarugusu katika mchezo huu, wamiliki ni watu wa Gisboro na wameclean mpira umeenda juu. Ni Moses amerudisha kwa Abdul, imeenda zero kabisa. Tuanze mwanzo, mambo yaende sawa. Mambo bado yanaendelea katika uwanja huu na Marasha Karafuu yanaendelea kushuhudiwa. Ameurudisha kwa Abdul. Abdul anaangalia ampatie nani mpira huo. Abdul bado anauremba remba, bado anaunyakanyaka mwenyewe, bado anaukanyaga kanyaga mwenyewe. Ameanza kwa Misifa, mtu mwenye sifa nyingi katika mechi hii ya leo. Agustini, mguu wa dhahabu Alejandro Balde amepeleka vyema sana kwa Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anaangalia pate nani kule mbele, ni mguu wa dhahabu unatafutwa, lakini ni captain ameuania. Damasi ametibua mipango yao na hawataki lango lao lifikwe na mtu yeyote yule. Ni mpira wa kurusha kuelekea upande wa Gisporo. Mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wa Gisporo, kwani wanashambuliwa sana katika kipindi hiki cha pili. Ni wa kurusha kuelekea Gisporo. Wameanza wao ndogo ndogo. Ni Agustini, mguu wa dhahabu Alejandro Balde unapelekwa kushoto, amepiga kichwa, ni captain. Yes, umefika vyema, ni Side ametibua mipango hile na anapeleka akimtafuta Amisi. Amisi bado Misifa ameuclean mpira ule, umeenda kwa Moses. Moses anaangalia apatie nani sasa, bado anauchekecha mwenyewe kwenye mguu wake. Umefika vyema, ameutoa nje. Mambo yamekuwa magumu. Yes, captain amepokea mpira ule, anaangalia mpatie nani, umefika vyema sasa. Ni nahodha amebeba kitambaa kijakaa kwa bahati mbaya, kwa sababu kinamstahili. Ni Misifa, anastahili sifa, mpe sifa zake. Bado mpira ni wa watu wa Gisporo, ni Isa mmiliki wa mpira huo, anapeleka cross, lakini bado Moses amekaa vyema sana kuclean mpira ule. Unatafuta kwa Kennedy Musonda, Damasi ameclean pia. Mambo yamekaa vyema sasa kwa watu wa Hodari. Kennedy Musonda anaumiliki mpira ule, anaangalia mpatie nani? Oh, imekataa kupita. Amekaa vyema sasa, ni beki wa Gisporo anaangalia anapeleka vyema akimtafuta Amis. Imekuwa ni ndogo sasa kwa Abduli, imeanza kwa Misifa. Misifa anamwangalia mguu wa dhahabu. Mguu wa dhahabu na uchekesha vyema sana Alejandro Balde, bado anaupakapaka rangi. Ni Kennedy Musonda ameupatia mguu wa dhahabu Alejandro Balde. Agustine ametibulia mipango yake na Side Saidi we Jean Pierre pia ameuclean mpira na umekwenda nje, umekuwa ni wa kurusha. Agustine anao mkononi, anaangalia ampatie nani. Agustine bana, afuata sheria za soka, afuata sheria 17. Ni mchezo wa kiungwana ili mambo yaende sawa. Agustine anaangalia anza na nani?
Yes, umepelekwa vyema lakini Jean Pierre amekaa katika eneo lake nzuri na kuklini mpira ule, umewarudia watu wa Hodari. Abdul amempatia beki wake ambaye ni namba 15 mgongoni, Moses anautambaliza mpira ule, ampeleka mbele sasa kumtafuta namba 12 ule, anaangalia goalkeeper amechomoka. La kwanza la mchezo, Filipo ameleta tofauti katika mechi. Filipo amewapa kikombe cha moto, amewapa kikombe cha moto ndani ya bahari ambayo haieleweki inaenda wapi. Yes, ni goli la kwanza, ni goli la kwanza, ni Filipo ameleta tofauti. Score inasoma 1-0 kwa upande wa Hodari. Hawaelewi vikao vinafanyika vya Zarulo kwa watu wa Gisporo, lakini ndo lishajaa kwenye nyavu. Amepiga lob nzuri sana, amepewa kanzu. Haelewi Junior JR, haelewi nini kinatokea katika uwanja huu. Ni zone ya 9 Stadium, mambo yamewaka, mambo yameinuka, mashabiki wamenyanyuka, mashabiki waonyesha furaha tele tele. Yes, goli la kwanza limepatikana ni Philip na tuzo yake inamsubiri nje ya uwanja, anasubiri dakika zikamilike 90 ili tuzo iende kwake Misifa. Ndiyo imefanyika na imefanywa. Jua la ushindani limewakia watu wa Hodari, jua la ushindani limeshawaka tayari. Je, Gisporo atalevel scoreboard? Mimi sijajua. Endelea kuwa nami. Valentine anaambia tulieni, tulieni. Goli limepigwa kwa viwango vya kwake, goli limefanya vizuri sana. Filipa ya 12. Wameanza watu wa Gisporo ili kutafuta chochote kitu katika mchezo huu, lakini mambo ndivyo sivyo. Mipango ya watu wa Hodari imeanza kukaa vyema katika mchezo huu wa leo. Yawezekana dakika hizi zikawa za mwisho na tukaona goli nzuri katika mechi hii. Aidha itaendeleaje mimi sijajua. Ameanza Damasi mbele, amepokea ni Isa, anamtafuta Dadi, lakini mambo yameshindwa kuwa mazuri. Sasa ni Alejandro Balde Agostino. Yes, amepeleka vyema sasa akimtafuta Kennedy Musonda huku. Kennedy Musonda amepokea vyema sana lakini ameutoa nje mwenyewe. Yes, Jean Pierre ni ameanza kurusha chapchapu ili mambo yaende sawa kwa upande wao. Imefika kwa Dadi, Dadi anaumiliki lakini anampindua vyema, anaambia umecheza mazambi baada ya kumpindua. Weka chini, ni wa kwenda kwa upande wa Gispor. Sasa scoreboard inasoma ni 1-0 kwa upande wa Hodari, lakini Gispor ni 0, likiwa ni goli la kwanza katika ligi hii ya watoto wadogo Championship, likiwa ni goli lenye tuzo yake katika timu hii. Mambo yanaendelea, wanatafuta chochote kitu watu wa Gispor. Ni side side, imepigwa vyema sasa na captain, amepokea vyema Side kwa kifua, ni good control, lakini amethibitiwa vyema sasa na mguu wa dhahabu Agostino. Mpira bado upo katika eneo la kucheza, umetoka nje sasa,
Niko bariko barabaza neza. Je nagomba kubaza urana nkuko
ni wa kurusha kuelekea upande wa Gispor. Tuzo iliyobaki sasa ambayo haijatoka ni ya timu ambayo itapata pointi 3. Je, mchezo utaisha hivi? Tuzo mbili ziende kwa Hodari, tuzo ya kwanza ya goli la kwanza na tuzo ya pili ya pointi za kwanza, za pointi 3 za kwanza. Mimi sijajua, endelea kuwa nami. Unapelekwa mbele, unapokelewa na Kennedy Musonda, lakini mwekani imefanyika faulo na amefanya faulo hiyo ni Jean Pierre, anaambia tulia baba, tulia baba, tulia, mambo yaende sawa, tucheze mpira wa kiungwana. Anauaia hiso. Wameanzia wao wawili, mguu wa dhahabu amepewa mpira huu Augustin Alejandro Balde anapeleka Majalo kule kutafuta goli la pili. Amefanya save nzuri sana Hidi, haiwezekani goli langu tena lionekane kwa upande wa pili. Jean Pierre ameupata mpira huo, anaangalia mpenani sasa, amepeleka katikati mwa uwanja kumtafuta Isa, lakini mipango imetimuliwa vyema sana na Manoa. Pesi anaupeleka mpira huo vyema sasa, unatafutia tena ule ule Philip, no offside. Mambo bado yanaendelea kuwa magumu kwa upande wa Gispor. Yes, Misifa anamtafuta nani? Oh, imekuwa ni ngumu sana kwa upande wao. Wameclean watu wa Gispor. Moses bado anaukli, anapeleka kwa Manoa. Manoa bado ni mmiliki wa mpira huo, anazongwa zongwa, lakini bado ni mmiliki yeye. Anaangalia ampenani, bado ni Manoa, anaendelea kuunoa mpira ule vyema sana, akitafuta goli la pili, bado anazongwa zongwa na watu wa Gisporo, amefanikiwa bado. Mambo yamekuwa magumu kwa Manoa, lakini ni Abbas anapiga kikwea kizuri kabisa cha kwenda nacho Ijumaa. Anamwambia nenda Ijumaa na kikwea hicho ndugu yangu, ni Tumba, anapeleka kwa pasi, unakwenda mbele kwa captain, ni offside, ni offside.
Wako chapu watu wa Gisporo watibue mipango ya Hodari wasipate pointi 3, basi kama ikishindikana wapate pointi moja moja kwa timu zote mbili. Wameanza chapchapu kabisa, ikifika kwa vyema sana kwa kapteni, ameupokea vizuri vyema na anaugadi mpira huo, lakini umetibuliwa ni Manoa sasa katika mguu. Philip anauangalia mpira huo, anaangalia vyema, anapeleka kwa Manoa. Manoa anataka unoe vyema ili apeleke mbele wapate goli la pili. Ni Manoa sasa. Manoa anampita mtu wa pili wa kwanza, anamwaga maji mbele Manoa. Imekuwa ni kona, wametibua mipango watu wa Gisporo. Mambo sio mazuri kwa upande wa Gisporo, na igizo la kwanza kwa upande wa Hodari limefanyika hapa, ambaye ni namba 8 anaingia Manoa kwenda nje, za kibao kimemwita Manoa nje. Anaingia hapa ni Julbat. Julbat anaingia kutafuta kuchukua nafasi ya Manoa. Manoa imeshindikana kunoa mchezo huu ili mambo yaende sawa kwa upande wake. Zaidi yake kocha amemnoa nje. Ni kona inaenda kupandishwa na Abdul Abbas ya Mudasri. Ameruhusiwa na Valentine kupandisha kona hiyo. Mudasri anapandisha kona hiyo, inakwenda kwa Agustini Abbas.
Touch Gilbert, lakini
Ni touch ya kwanza ambayo imeingia tu mchezaji huyu, lakini imekwenda nje, imekuwa ni off target ambayo haijalenga lango. Ni mpira ambao unaona madhara sana kwa upande wa Gisporo. Wameanza chapchapu watu wa Gisporo wapate goli katika mchezo huu. Sasa ni dakika zimekwenda kweli, imekuwa ni dakika 29 ya mchezo huu. Mambo yamehusiwa mabaya kwa upande wa Gisporo. Amepeleka vyema sasa. Ya amepokea vizuri, anayeingia mpya huyu Jibati anaopatia basi ni kapteni Fantastic Omar. Omar anapeleka majalo mazuri, lakini hakuna mtu yeyote pale alikuwa ndani na imeondoshwa. Filimbi imesikika ya mwamuzi na madakta wakiitwa haraka sana. Kuna mambo ambayo hajakaa sawa kwa mchezaji wa Gisporo pale chini. Kutafuta goli, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, amepiga nje. Magumu kwa upande wa Gisporo, lakini Hodari wanakula faida tu, ndio maana wanazidi kupoteza dakika katika mchezo huu. Dakika zimesalia ni 2 pekee ili kutamatisha mechi hii ya leo. Hatujui itakuwaje, hatuwezi tukatangaza mapema sana kwa sababu goli inaingia kwa sekunde moja na sio dakika. Anaanzisha Majalo. Gisporo amepokea vyema sasa, anatafuta walau chochote kitu katika mchezo huu wa leo. Anauchekecha mwenyewe mpira biriani, mpira na njia zake. Imenuka hiyo ni faulo inawekwa pale. Inawezekana kama ni free kick ya mwisho ya mchezo huu. Watu wa Gisporo wanatakiwa watumie free kick kwa hali ya juu sana na hali nzuri ili wapate chochote kitu katika mchezo huu wa leo. Valentine amesimama pale na kusema kwamba wekeni mpira hapa ipigwe free kick. Nyuma ni Kaka akitaka kupiga free kick hiyo. Sijui mambo yatakuwaje kwa upande wa Gisporo. Wanaendelea kujiinua. Zinahesabiwa hatua ili mambo yaende sawa kwa upande wa Gisporo. Aidha sheria zitafsiriwe 17 na ziwe vyema sana kwenye mchezo huu wa leo. Hatakiwi kuonewa mtu yeyote na filimbi ipigwe kwa utulivu mkubwa sana.
Jesi ndiyo. Uli na magazi. Uli na magazi. Uli na magazi. Yuri sio. Beba yeye.
Nyuma ya free kick ni Maya. Maya ndo yupo nyuma ya free kick akiwa na mwenzake pale wakishauriana, wakifanya kikao cha mwisho ili wapige free kick hiyo ya mwisho kwa upande wao ili wabadilishe scoreboard iwe 1-1 badala ya kuwa 1-0. Lakini ikisalia hivi atapewa tunzo ni Hodari. Inapelekwa free kick nzuri. Save ya maana, save nzuri katika uwanja naishuhudia hii hapa. Ni save ya pili ambayo ni nzuri katika uwanja huu. Inafanywa na Abdul na anaonyaka vyema katika mpira huu. Oh my God. Uwanja umesimama na unapiga makofi ya juu. Uwanja unapongeza huduma ya Abdul. Uwanja umeitika, uwanja umekubali. Yes. Ile ni save unaipeleka ukweli unapewa mke bure. Ukipeleka save ya Abdul ukweli unapewa mke bure, haulipii hata mahali kabisa. Ni save nzuri kabisa imefanya katika hatua hizi. Dakika za jioni. Ni Philip anagusa mpira huo na mbele. Dakika zimebaki chache sana ili kutamatisha mchezo huu wa leo. Anakwenda mbele ni Philip Amesukumana Philip, anambia weka hapo twende bana. Twende hapo Philip, umesukumana. Wameanza na Kaka. Kaka anautembeza mpira katika miguu yake. Eza mpira unatembea katika njia zake. Kaka ameutoa nje mpira na ni wa kurusha kuelekea upande wa Gispor.
Urikura hari. Eka papa reka.
Anapewa mpira Abdullah Bas. Anaonekana kuringaringa sana kwa sababu wao ndo wamiliki wa mechi hii. Mechi ikisha hivyo atapata pointi 3 Filipo na mguu. Filipo anaendelea. Oh, amempa kikoya cha Ijumaa. Ameombea kikoya nenda nacho Ijumaa ijayo. Lakini ya leo hauwezi kabisa. Valentine anaangalia saa yake, inawezekana inaweza ikatamatika muda wote kutokea hapa sasa katika uwanja wa zone ya 9. Ni Damas anaopokea mpira huo. Yes! Dakika 90 zimetamatika kwenye uwanja wa zone ya 9. Dakika 90 zimetamatika kwenye mbunge hili. Dakika 90 zimetamatika kwenye mechi ya pili ya watoto wadogo championship. Ni Hodari kutamba mbele ya Gispor. Ni Hodari kuonyesha makeke yake mbele ya Gispor. Hodari imeonyesha makeke makubwa sana. Ni Philip ameleta utofauti mkubwa sana kwenye scoreboard. Philip ameonekana kuwa wingo kubwa katika mbele ya Hodari. Yes, amefanya kitu cha kiungwana, kitu kikubwa. Mashabiki wamesimama na kupongeza mpango huo. Mashabiki wamesimama na kupongeza hatua aliyoifanya Philip. Hatua ameifanya ni hatua kubwa sana, kupiga goli nzuri sana ambalo limewapa ushindi mpaka saa hizi. Watu wa Gisporo hawaelewi nini kinaendelea. Watu wa Gisporo wameona kama ni giza kubwa limetanda katika mechi hii ya leo. Yes, Philip ndiye anapewa zawadi ya kiatu ya goli la kwanza na pointi 3 zimebaki kwa Hodari. Yani hizo pointi zina tuzo yake pia. Tuzo ya mchezaji bora aidha goli bora inaenda kwa Hodari, na pointi 3 ambazo zinapewa tuzo pia zimeenda kwa Hodari. Hodari imekuwa na mafanikio makubwa sana katika mechi yao ya kwanza na kuchukua tuzo zote mbili. Wamenyaka yema sana. Wanatakiwa wapewe pongezi kubwa. Mimi ni Filsoni Munasi, Profesa Amosi Mwamba burudani. Nyuma kamera ni Sele Mwamba. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye mechi zingine.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.